MZEZELE, kwanza pole kwa kupoteza. Na nini sababu ya kupoteza tena kwa majaji wote watatu? Alikuwa bora kiasi gani?
Mpinzani wangu alikuwa mzuri, alikuwa kana power. Ule asilimia nyingi sana mabondia nakutana nao mimi, wengi wana power. Afu mimi sina power na kuhimili. Sasa mimi nakuwa nacheza ujanja na tap, natembea ta natembea. Ni mzuri, sio kumbeza.
Mrisho, naweza kusema kwamba kipindi mimi naanza upande huu wa ngumi, naanza kazi upande wa ngumi, na wewe mwenyewe ndio ulikuwa ndo unaanza anza vile vile. Tangu naanza kufuatilia ama naanza kukuona huna ile power ya kutosha kwenye ngumi. Kwa nini kwa miaka yote hiyo hujajaribu na wewe kuwekeza hasa kwenye power?
Da, ule kama mimi mazoezi kama sisi maboxer, kama mimi napenda ngumi. Afu sina wale watu wa kunipa ile power kama ngumi na deal na kocha. Unajua kocha mazoezi ya kocha ambapo tu pale mwingine majimu huku jimu huku mlangoni kunaishiwa hata kile kipato cha kuingia gym kubwa. Kwa sababu lazima sasa tuingie gym kubwa, tukafuate vile yale mavitu ya kutega sio gym yetu kama gym loko yani. Sio gym yani, si gym yetu ipo kama sio gym kama zile za wenzetu gym kubwa nini. Kwa hiyo tunashinda vitu vya kutafutia sisi power. Tushapo tafuta power lakini sasa sio utegemee pesa tupu. Kuna vitu vingi sasa vya kutupa power. Kwa hiyo
Umesema hapo jimu yenu kidogo haina ubora huo wa kiasi kikubwa. Wewe unatoka jimu moja na Saidi Bwanga, tunaona mwenzako tunamuona sehemu fulani sehemu fulani. Kwa nini usitumie huo upepo wa Saidi Bwanga ama njia ya Saidi Bwanga hata japo kwa uchache nayo ukapata nafasi kama hiyo ya kuongeza vitu fulani fulani hasa kwenye ngumi?
kuna Side kana hivi unaona Side kuna watu yani wanaomshika kumpush. Kwa hata sisi wengine mimi nikitoka hapa nipo kwenye chia, ila ukinipa game sinategemea mazoezi nafanya. Nipa game nafanya mazoezi, napigana kwa nakosa hata ule muda kuingia gym kubwa, kwa sababu nitafute riziki, niangalie mazingira, sasa mazingira mengine kwa mimi sijafikia kwa huko yani. Ila sio kama sitamani, napenda ila sijapata kunishika mkono mimi kufika huko.
Sasa unaambia nini mashabiki zako, na ikiwa kuna mdau ambaye anapenda kipaji chako unamwambia nini pia?
Mimi natumaini mashabiki zangu, mimi sio kama sio bondia, mimi ni bondia ni mzuri sana. Yeye natumaini ile ipo siku nitafurahisha na nitacheza ngumi mzuri na uendelevu, sio kuwafurahisha na uendelevu wa kuwafurahisha. Nitafikia malengo na mahitaji ya mashabiki zangu.
Shukrani.
Asante sana.
Iddi Hamisi, hongera kwa ushindi, na tungependa kujua mpinzani alikuwa dhaifu kiasi gani. Tulikuwa tunaona panchi zako zilikuwa zikifika zimefika zinaleta impact kubwa. Ile ilikuwa inatokana na nini?
Ile niseme labda ilikuwa inatokana na uongozi wangu, maana kabla ya mechi nilishaongea na nilishasema kwamba hii mechi kwetu ni ushindi na tulitakiwa tushinde knockout. Ila kwa sababu mpinzani alikuwa anakimbia kimbia sana, kwa hiyo alikuwa anakimbia kimbia sana, nikakimbia kimbia sana. Kwa hiyo yani kama ilikuwa sababu ya kumsaidia. Lakini niseme kwamba asili ya ushindi wangu ni chini ya uongozi wangu, kocha Ndame, baba yangu, kocha Hamza, viongozi wote hapa, kocha Big Jose ambao wamenisimamia mpaka kupata ushindi.
Amekiri kwa upo vizuri kwenye power. Yeye kwako wewe, yeye alikuwa upande gani mzuri? Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Ya, kwa upande wake labda niseme ni bondia ambaye alikuwa ni mwoga sana, lakini ngumi ambayo alikuwa anaitegemea ni left hook yake ambayo alikuwa anaitegemea. Naona. Kwa hiyo niseme labda tuseme yani kajitahidi sana kufika mpaka pale, maana alikuwa atastahili kufika pale. Yani kajitahidi sana, kwa hiyo itakiwa kupiga knockout. Kwa hiyo nafikiri yani kusema tena mpaka yani kwa sasa nilivyocheza naye nafikiri haja kukutana na mechi ngumu kama mechi ambayo nimecheza naye mimi. Hii ni mechi ngumu sana kwake. Na nilimwahidi kwamba nakutana na mechi ngumu sana. Ingawa aliongea kwamba nikimaliza nipewe, alichukulia mimi ni mtu rahisi rahisi sana, alichukulia uongozi wangu ni vitu rahisi rahisi sana. Lakini kwa mechi aliyokuta leo ni mechi ngumu sana kucheza na mabondia, kacheza na mabondia wengi sana, kacheza na Kalolo Amiri, kacheza na mabondia wengi sana. Isa Moleli kacheza na mabondia wengi nimefuatilia, lakini katika mechi zote alizocheza hii ndio mechi ngumu kuliko mechi zote. Yenyewe naamini hivyo.
Kuna raundi moja ulipokea panchi fulani hivi ambayo ilifika bila shaka, na naona hapo kidogo kuna impact kidogo. Ile ilikuchukuaje na ulifeel aje na ulichukuaje kwa sababu ulikuwa unaongoza bila shaka na ile panchi ikakupata na tukaona umepata impact ya kutosha. Ile ulisikiaje pia?
Labda niseme kitu, labda hii impact ambayo nimeipata hapa, hiki ni kichwa, sio power.
Nimekupiga kichwa.
Hiyo ngumi ambayo naisemea kwamba aliipiga ni aliipiga, lakini katika mchezo ni inabidi uwe bondia, inabidi uwe mwangalifu, inabidi uwe na umakini wa kutosha. Nafikiri katika hapo pengine labda alinisikilizia kama nilivyokuambia, alikuwa na vizia. Kwa hiyo katika uviziaji wake alipata, unaona. Lakini kwa impact ambayo nimeipata kwa sasa sio impact ambayo yeye kaisababisha kwa ngumi, ni kanipiga kichwa. Kwa maana nilikuwa namshambulia Akaja akaingia kwa kichwa akanigonga. Hii sio ngumi.
Unaambia nini Manzese pale? Siku zile tulikuja tuliona mmefunga mtaa. Mnaenda kufanya nini tena baada ya hivi?
Bwana, tunaenda kufanya kitu kikubwa sana. Nafikiri ndugu zangu nyumbani wote wanaelewa kwamba sisi tunafanya jambo gani. Wanajua kabisa Ndame Boxing Academy NBA ni timu ambayo ikipata ushindi tunafanya jambo gani. Na sisi ushindi ni daily, ni ushindi ni kila siku. Tuna mabondia wengi sana. Sisi tunapocheza utaji wetu ni ushindi. Tulijiandaa kwa ajili ya ushindi na tumekuja kutafuta ushindi na tumepata ushindi. Kwa hiyo mashabiki zangu niwaambie kwamba wakawa wakijua kwamba ushindi unaendelea, ushindi ni upo na utazidi kuwepo. Tutaendelea na ushindi kama kawaida.
Shukrani.